Asanteni sana mara nyingine. Kwa majina ni mjukuu wa bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi macho mtukufu, gavana wa Kisii Simba Arati. Kuna vitu lazima tuweke bayana ya kwamba nimeona watu wengi wamekataa maswala ya Mheshimiwa Raila Odinga kujiunga na serikali ya Kenya Kwanza. Ukiangalia mtu kama James Bob Orengo, gavana wa Siaya, ambaye ni wandani sana ya Mheshimiwa Raila Odinga, leo hii siku ya Jumapili amekataa akasema kwamba hatutaunga wala hatutaingia ndani ya serikali ya William Ruto anayeua watoto wetu, kisha anatuita katika kwenye meza ya mazungumzo ili tujaribu kusahau yale ambayo wametendewa watoto wetu. Inaleta swala nyeti, inaleta mambo ngumu. Je, ni mambo yapi ambayo inafanyika kwa Raila Odinga kati yake na wandani wake? Unajua gavana wa Siaya ni mtu ambaye amekuwa mwaminifu sana muda mrefu kwa Raila Odinga. Hata kuchaguliwa kwake kule Siaya ni uhusiano wake na Raila Amolo Odinga. Lakini unaona ya kwamba huyu gavana wa Siaya James Bob Orengo, ambaye kila mara hakupandwa Raila Odinga, leo hii alisema hawezi kubali wala watakubali kujiunga na serikali ambao wameua watoto wao, watoto wa Kenya, watoto wenye hawana hatia na kudhulumika kwa ajili ya kudefend ama kulinda serikali yenye haina faida kwa Mkenya. Ndugu yangu, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni mwanasiasa ambaye ameheshimika sana barani Afrika kote. Raila Odinga ameheshimika barani Afrika kulingana yale ambayo alikuwa anasema ya kwamba yeye ni mwana demokrasia. Lakini naona ya kwamba watu wengi wamechoka na hulka ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Baada ya kushindwa ama baada ya kuibiwa kwa kura, anageuka anafanya na serikali. Leo hii nimejiuliza maswali mengi kati ya gavana wa Siaya James Bob Orengo kuakiri wasi na kusema mbele ya watu ya kwamba yeye kama Bob Orengo hatajihusisha na masuala ya kujiunga na Kenya Kwanza, aswa William Ruto ambaye amedhulumu wa Kenya na kuwaua na kuwaweka wengine wakakuwa walemavu kwa ajili ya wananchi kutafuta haki yao kwa ajili ya maandamano ya amani, na wengine wakapigwa risasi na askari. Ndugu yangu, kuna masuala mengi. Masuala haya ambayo ninazungumzia imemfanya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga akabadilisha mkondo na nia yake kujiunga na William Samoei Arap Ruto. Ni juzi Mheshimiwa Rais aliteua mawaziri 11, akabakisha 11. Haya 11 ambayo imebaki ilikuwa ya kwamba Raila Odinga pamoja na kina Kalonzo Musyoka na Uhuru Kenyatta na Eugene Wamalwa na Martha Karua wapewe nafasi ya kuteua mawaziri wengine ili wajumuike na serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Lakini pressure, kelele ya Gen Z na watu maarufu kama James Bob Orengo kukataa na kusema ya kwamba hawatajiunga na William Ruto imefanya Raila Odinga akastuka, akawacha yale ambayo alikuwa anataka kutekeleza. Ndugu yangu, kama inaweza fika mahali Bob Orengo, gavana wa Siaya, anakataa na anasimama akasema kwamba yeye hawatahusishwa wala hawatahusika na mambo ya William Ruto anaye serikali lake imegandamiza Mkenya, akaua kwa Kenya bila hatia. Kongole bwana gavana. Kongole bwana James Orengo. Nikisoma historia ya Orengo ya kwamba Orengo ameshikwa mara mingi na serikali ya Moi kwa ajili ya kutetea Mkenya. Akina Orengo ni watu ambao wamepigwa sana na serikali ya KANU kwa ajili kupigania masuala ya sheria na haki ya Mkenya. Mara ya kwanza na kumpa James Orengo kongole mara nyingine kusimama na Mkenya, haswa kusimama na Wajaluo wenzangu, kukataa ubetuli ya watu wachache. Kongole bwana gavana wa Siaya James Bob Orengo.
Kongole mara nyingine kwa sababu umegundua kwamba Wakenya wamechoka na mambo ya kudanganywa kila kuchao. Asante mara nyingine Bwana Governor James kusema yale ambayo wengine wameogopa kusema kwa sababu hawajui masuala ya Mkenya, hawajui haki ya Mkenya, hawajui msingi ya hii mali Kenya imetoka na mali Kenya inaelekea. Kongole Bwana Governor. Raila Amolo Odinga leo hii hanatamuka tena baada ya Bob Orengo, governor wa Siaya, kukataa kumuunga mkono ili wajiunge na William Ruto. Mheshimiwa Tinga ameleta masharti mapya yenye kulingana mimi kama mchanganuzi wa kisiasa, 100% Mheshimiwa Daktari William Ruto hawezi tekeleza. Inamaanisha Raila alikuwa anategemea kina James Orengo ampe mkono ama kumuunga mkono ili ajiunge na Ruto, lakini kwa sababu akina James Orengo wamekataa, Mheshimiwa Tinga amebadilisha maslahi na ameleta masharti mapya. Masharti ya Tinga yenye Ruto hawezi fanya ni hii. Mheshimiwa Tinga leo anasema kwamba Rais William Ruto akamate wote wale askari waliohusika kuua vijana, kujeruhi na kuvunja wengine, wakamatwe na wote washtakiwe na pelekwe katika kwenye mahakama na wafungwe, yenye Daktari William Ruto hawezi kubali kutekeleza. Hawezi. Hawezi. Afadhali serikali lake kuwe na msuko msuko hadi mwaka 5, lakini hawezi kutekeleza. Ya kwamba kama yeye ndiye alitoa amri ya kugandamiza Mkenya, sasa Raila Odinga anasema kwamba hili ashirike ama ahusishwe katika kwenye mazungumzo, lazima wale maaskari wote walioua Wakenya na waliofunja wao na waliodhulumu wote wakamatwe na sitakiwe, yenye rais hawezi fanya. Kwa sababu James Orengo amekataa kumuunga Tinga mkono. Ndugu yangu, ya pili, Mheshimiwa Tinga anadai ya kwamba serikali ya William Ruto daktari alipe fidia kwa waathirika wote pamoja na waliopoteza maisha yao, yenye daktari hawezi fanya. Hapo hapo kwa waathirika walioathirika katika kwenye masuala ya maandamano. Mheshimiwa Tinga alisahau ya kwamba mwaka 2017 alishirikisha Wakenya kwa maandamano. Wengi wakafa, wengine wakakuwa walemavu, wengine wakajeruhiwa, wengine hati wakapoteza fahamu kwa sababu yale dhuluma na unyama walitendewa na baadhi ya maskari. Tinga alipofanya handshake, Tinga akasahau ya kwamba wale waathirika wanafaa kufidiwa. Swali ambalo nauliza Mheshimiwa Tinga. Mheshimiwa Tinga, umesahau ya kwamba baada ya handshake kati yako na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta haukuwahi ongelelea fidia kwa wale watu walioathirika kwa maandamano yako mwaka 2017, Mheshimiwa Tinga. Sasa hivi kwa sababu Gen Z walifanya maandamano yao, watu wakauliwa, wengine wakapata majeruhi. Sasa unaambia William Ruto awapate kulipa hao, kuwapea fidia yenye wewe mwenyewe kama Mheshimiwa Tinga haukutekeleza katika ile serikali yenu ya Uhuru Kenyatta ya handshake. Kuna Waswahili walisema ya kwamba nyani huwa huoni kundule. Tuachie hapo. Kuna vitu lazima tukubaliana nayo. Kulipa fidia waathirika, kukamata wale maskari walioua wa Kenya, rais hawezi tekeleza. Inamaanisha kwamba kelele ya Gen Z, kelele ya Wakenya, kelele ya baadhi ya watu wa ODM kama James Orengo na wengineo kukataa kujiunga na Ruto inamfanya Mheshimiwa Tinga anabadilisha mkondo yake ya kisiasa. Ndugu yangu, nilitangulia kusema kule mbele ya kwamba kuna yale ambayo unaweza kula tonge lakini huwezi meza. Hii baba hawezi meza, hawezi, kwa sababu Wakenya wamejanjaruka. Mheshimiwa Bob Orengo anaona ya kwamba wakijihusisha ama wakijihusika moja kwa moja na William Ruto na serikali lake, Anaamini ya kwamba 100 kwa 100, 100% mwaka wa 2027 atachaguliwa gavana wa Siaya. So Mheshimiwa Orengo si mjinga. Gavana wa Siaya ashapiga hesabu ya kwamba Wakenya huwezi kumwadanganya sasa hivi. Wakenya ni wajanja tena ni warefu, ya kwamba akijihusisha na serikali ya Kenya Kwanza, yeye kama gavana atachaguliwa mwaka 2027. Kumbuka baba hataki chochote. Baba simami, baba potezi. So gavana wa Siaya anaona ya kwamba nikijiungisha katika masuala ya hii ya siasa ya uchafu, ya kudanganya Wakenya, ya kudhulumu Wakenya, anajua ya kwamba atachaguliwa kule Siaya. Hata aende na ODM atachaguliwa. So gavana ameona mbele ya kwamba Wakenya wamekataa ubedhuli na udanganyifu ya siasa na baadhi ya wanasiasa ambao wanapenda tumbo zao. Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka pia leo amenena katika kwenye kanisa, akasema wao kama Azimio hakuna siku watajihusisha na masuala ya William Ruto. Na akatamka tena ya kwamba wewe wama wale ambao wanataka kujiunga na Ruto wanajiunga kwa hiari yao, kwa maslahi yao binafsi. Inamaanisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka amemuruka tayari Mheshimiwa Tinga. Inamaanisha Eugene Wamalwa, Martha Karua, Uhuru Kenyatta wote hawaungi masuala ya kujiunga na serikali ya Mheshimiwa Daktari William Ruto. Niliwaambia kwamba Ruto ndio rais, amewahi tafuta kiti ya rais na katangazwa mara moja, na ndio mtu ya kwanza anaenda kukuwa rais wa miula moja. Nataka hiyo niwahakikishie. Aidha unampenda Ruto kama sukari, unampenda kama sali, lakini Mheshimiwa Daktari William Ruto ni anaenda kukua the first time tunaenda kukuwa na rais wa miula moja. Jinsi alitafuta kiti ya rais akapata kwa mara ya kwanza, ndiye anaenda kupelekwa nyumbani. Ndugu yangu, tazama kitu kwa ndani. Kuna siasa ambayo ilikuwa inaletwa na daktari na Mheshimiwa Tinga kujaribu kupaka tope wa Kikuyu, ya kwamba Wakikuyu wanataka kumuondoa Ruto kwa kiti ili wakwame na ili wazidi kukaa kwa uongozi wa serikali. Hayo yote unaweza sunguka naye Nyanza, Kenya mzima, lakini hakuna mtu atakusikiza. Uende Moyale, hakuna mtu anataka Ruto. Enda Garissa kwa kina Aden Duale, ukijaribu kutaja Ruto watakuua kwa sababu walidanganywa na mazuri, kumbe walikuwa naporwa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge, mwanasiasa mchanga, macho ya mtukufu gavana wa Kisii, Mheshimiwa Simba Arati. Asante nyi kwenu kunipa support ya kusubscribe kwa 044 TV Kenya. Like video, subscribe, comment kwenye comment section, na Mungu hakubariki. Asante. Halamsiki, ninawapenda nyinyi wote.